Alikuwa anaitwa Kijana Hasani. Baada ya mama yake na baba yake kufariki, Kijana Hasani alilelewa na babu yake. Babu yake alikuwa ni mzee maarufu sana, ajulikanaye kwa jina la Mzee Chunga katika kijiji cha Mbiki. Hasani alipendwa sana na babu yake huyo kwa sababu alikuwa ni yatima, yaani mama yake na baba yake walikwisha fariki. Hivyo babu yake muda mwingi alikuwa yuko na Hasani, na mara anapokwenda shambani basi mara nyingi huwa pamoja na Hasani. Hasani alikuwa ni msikivu na mtiifu sana kwa babu yake, lakini babu yake alikuwa ni mzee maarufu sana katika iko kijiji cha Mbiki. Babu yake na Hasani alikuwa ni mzee anaheshimiwa na watu wengi sana. Hata mfalme wa kijiji hicho humheshimu babu yake na Hasani. Wakati mwingine anapokuwa na shughuli, basi mfalme huhudhuria. Ni wazee wachache sana ambao wanamshawishi mfalme ahudhurie katika shughuli zao. Basi Hasani alikuwa analelewa chini ya mzee Chunga ambaye ni babu yake kipenzi kabisa, mzaa mama yake. Basi maisha yakaanza kuendelea. Hasani alikuwa ni kijana mbunifu, msikivu na pia mdadisi sana wa mambo. Hivyo babu yake alimpenda sana kutokana na hivyo vitu ambavyo alibarikiwa. Basi siku moja Hasani na babu yake mzee Chunga walikuwa wakielekea shambani. Walipokuwa wakielekea shambani, mbele walikutana na simba mkubwa sana, alikuwa akikatiza. Basi babu yake na Hasani alimwona Hasani akitetemeka sana. Baada ya kumwona kama mita 7 hivi simba yule akikatiza kuelekea katika chaka la upande wa pili, yaani akivuka ile njia ya kienyeji na kuelekea katika poli lingine. Hasani alipagawa zaidi alipomuona yule simba akiwageukia kuwatazama wao. Lakini babu yake na Hasani ajulikanaye kwa jina la Mzee Chunga alikuwa ni mzee mmoja maarufu sana na mzee mmoja mwenye vitu vyake adimu sana vya kimila. Basi Hasani akawa anatetemeka kwa nguvu sana na kumwangalia babu yake na kububujikwa na machozi. Akamwambia, babu, yule si simba, mbona tunaelekea kwenda tu, kwani wewe umuoni? Babu yake akacheka sana akamwambia, Hasani, uko na mimi mzee Chunga, usiwe na wasiwasi yeyote ile. Yule ni simba na sisi ni binadamu, hivyo usiwe na shaka yoyote mjukuu wangu. Hasani akamuuliza swali lingine babu yake, unachosema ni kweli babu, lakini simba unajua ni mnyama mkali sana babu. Akamwambia, ni kweli simba ni mnyama mkali, lakini kwa watu wengine, si kwa mtu kama mimi maarufu najulikanaye katika hiki kijiji. Hivyo simba sidhani kama anaweza akanizuru. Basi Hasani akasubiri kitu gani kitatokea baada ya kumwambia babu yake hayo maneno, ili mradi tu apate usalama wake. Yule simba aliketi wakati anataka kuvuka, basi aliketi katika njia katikati, na mzee Chunga pamoja na Hasani mjukuu wake alimshika mkono na kumwambia twende. Walipomkaribia yule simba, yule babu mzee Chunga alisimama na kumwambia maneno mawili tu. Alimwambia, habari yako wewe mfalme wa mwituni. Simba akainua kichwa na kumtazama yule mzee. Yule mzee Chunga akamwambia neno la pili kwamba naomba ukae pembeni, sisi tunapita na mjukuu wangu tunaelekea shambani. Basi simba yule, kwa maajabu aliyokuwa nayo mzee Chunga, simba yule aliinuka na kuelekea pembeni kabisa kama mita 4 hivi kutoka sehemu alipoketi. Hasani lile jambo lilimshangaza sana. Baada ya hapo, mzee Chunga pamoja na mjukuu wake Hasani Wakavuka na kuelekea na kuendelea na safari yao. Hasani hakuwa na jambo la kuuliza kipindi kile kwa sababu alikuwa simba yuko karibu sana. Hivyo Hasani alikuwa ni mwenye kutetemeka tu na kuangalia kitu gani kitakachoendelea. Basi wakaenda umbali mrefu wa kumpita yule simba na hawakumuona tena, wakawa wanaendelea na shughuli kuelekea shambani. Hasani njiani alikuwa na maswali ya kumuuliza babu yake. Akamwambia, babu, unajua unanishangaza sana. Kama ambavyo nilivyokuambia, Hassan ni kijana mdadisi na hupenda kujua mambo. Babu, umenishangaza sana. Sijawahi kusikia wala kuona jambo ambalo la ajabu sana. Watu wengi humwogopa simba na wakati mwingine simba anapotua katika kijiji watu huama. Lakini kitu gani kilichokufanya wewe usiwe na wasiwasi na kusema maneno yale na simba akakusikia? Babu yake na Hasani, yaani mzee Chunga, akamwambia, mjukuu wangu, usitake kujua mambo mapema, subiri. Wazazi wako wamekwisha fariki na mimi ndio ninayekulea. Hivyo kabla sijafa nitakuachia mambo mengi sana ya kuyazingatia. Basi Hasani akacheka akafurahi na babu yake. Babu yake mzee Chunga alianza kumtania Hasani kwa kumwambia, mbona mjukuu wangu ulikuwa unatetemeka sana? Akamwambia, babu, we acha tu, nilikuwa nipo katika wakati mgumu sana. Yaani nilivyomuona simba tu nikajua tayari nawafuata wazazi wangu walipo. Babu yake kama akacheka na kumwambia, unajua we Hasani una vituko sana. Kitu gani kilichokufanya uwaze kwamba leo unakufa baada ya kumwona simba? Kwani simba ni Israeli? Hasani akamwambia, hapana, simba sio Israeli, ila simba ni mnyama ambaye anajulikana ni maarufu sana kwa kuua watu. Hivyo nilishangaa kuona wewe unamwambia akae pembeni, sisi tupite. Basi babu yake mzee Chunga, babu yake na Hasani akamwambia, usijali mjukuu wangu, kwa kuwa uko na mimi, basi mambo yatakuwa vizuri. Kabla sijafa nitakuachia urithi wangu. Hali ile Hasani ilimfurahisha sana. Alikuwa anaona sasa ni wakati mwafaka wa kuwa na babu yake karibu sana, kwa sababu babu ana vitu adimu kwa kweli. Hasani akaendelea kumuuliza babu yake. Akamwambia, babu, unajua mimi bado kichwa kinaniuma sana kwa kujiuliza maswali juu ya ile kauli uliomwambia simba. Hivi hata mimi nikimwambia simba akae pembeni anaweza akakaa? Babu yake akamtazama Hasani na kumwambia, nimekwambia mjukuu wangu, wakati wako bado, ila utakapofikia nitakuachia urithi wangu na utaweza kufanya hayo yote ambayo wewe unadhani hayawezekani. Mzee Chunga akamwambia Hasani maneno hayo. Hasani akamwambia, sawa, nimekuelewa babu. Basi wakaendelea na safari yao wakielekea shambani, kwa sababu walipokuwa wakiishi ni mbali kutoka hapo mpaka kuelekea huko kwenye mashamba yao. Basi walipokuwa wanakaribia mashambani, alimuona babu yake amechapuka sehemu hivi, kulikuwa na kisima. Akaenda akachota maji, akachukua yale maji katika kata, akanawa usoni mara tatu na mengine mikononi mara tatu pamoja na miguuni mara tatu. Kisha akamwita Hasani, njoo mjukuu wangu. Hasani alipofika pale akafanyiwa vile vile ambavyo yeye babu yake alifanya. Kisha akamwambia, twende mjukuu wangu shambani. Hasani bado akawa ana maswali mengi ya kujiuliza kwamba kwa nini nimenawishwa maji haya mara tatu kama ambavyo yeye alinawa. Lakini alisubiri kitu gani kinafuata, kwa sababu babu yake alikwisha mwambia, mjukuu wangu, usiwe na haraka ya kutaka kujua mambo, subiri, kwa kuwa uko na mimi basi hakiharibiki kitu. Kabla sijafa nitakupa urithi wangu. Basi Hasani alivyonawa wakaelekea shambani. Walipofika njiani walikutana na nyoka mkubwa sana, nyoka ambaye alikuwa amejiviringita katikati ya njia, halafu yake sura yake amegeuzia kule ambapo wanatokea Hassan na babu yake. Walipofika karibu, Hassan alipomwona yule nyoka alishtushwa, alitaka kukimbia. Babu yake akamkamata Hassan akamwambia, tulia mjukuu wangu, nimekwambia upo na mimi, usiwe na shaka ya aina yeyote ile. Hassan akawa anatetemeka kama ambavyo alivyokuwa akitetemeka kule walipomuona simba mwituni. Basi Hasani akawa anamsikiliza babu yake kwa kuwa anamheshimu sana, na babu yake humwonyesha miujiza mikubwa sana. Baada ya hapo, walipomkaribia nyoka yule mkubwa, Hasani alishangaa kumuona nyoka yule anaanza kujifungua taratibu na kuelekea machakani. Wakati huo yeye na babu yake walisimama kwa muda kama wa dakika 5 hivi, kwa sababu nyoka alikuwa ni mrefu sana, hivyo alianza kujikunjua taratibu. Baada ya hapo aliondoka mwituni. Hasani hali ile ilimshtua pia kuona ni maajabu gani haya ya babu ambaye sasa leo anataka kunionyesha. Basi baada ya yule nyoka kuelekea huko porini, babu yake na Hasani pamoja na Hasani wakapita katika eneo lile. Wakaenda, walipofika mbele zaidi, babu yake na Hasani akachapuka njiani, akaokota mawe yenye asili kama ya changalawe hivi, mawe 6. Matatu akamkabidhi Hasani na matatu akabaki nayo yeye. Baadaye yale matatu aliyokuwa nayo yeye mzee Chunga akaanza kuyasemea maneno kimya kimya ambayo Hasani hakuyasikia ni maneno aina gani. Baada ya kuyasemea maneno hayo mara 3 kila jiwe moja, kisha akachukua yale mawe akamkabidhi Hasani, na yale aliyokuwa nayo Hasani akayachukua yeye tena na kuyafanyia vivyo hivyo ambavyo alifanya kwenye mawe ya awali. Hasani yeye alikuwa akishangazwa tu kuona babu yake vitu gani anafanya, na kitu ambacho anashangazwa zaidi, wanakutana na vitu ambavyo hatari sana lakini haviwazuru. Basi Hasani alikuwa na maswali mengi ya kujiuliza katika kichwa chake. Basi Hasani alipotoka hapo, alipokabidhiwa yale mawe, wakaendelea na safari kuelekea huko shambani. Walipofika njiani, walikutana na kundi la tembo. Tembo wakubwa sana, walikuwa kama 20 hivi. Wakawa wanaelekea huku ambapo wao wanakuja. Basi Hasani alipoona tembo akasema, babu, hii sasa ni ya mwisho babu, hawa wanaweza wakatukanyaga kanyaga na kutuua. Yule mzee Chunga akacheka sana, akamwambia, mjukuu wangu, usiwe na mashaka, tulia kama ulivyo. Mimi ndiyo babu yako na wewe ndiyo mrithi wangu, hivyo usijali, utakuja kujua, subiri ukue uyaone mjukuu wangu. Basi Hasani hakuwa na shaka yoyote, akajua sasa babu ameniambia mambo haya, najua nitajifunza kitu zaidi mbele. Basi ilipofika hapo, walipofika wale tembo karibu, mzee Chunga akachukua mawe yale matatu aliyoshika mkononi, akaanza kulirusha jiwe la kwanza, akawarushia jiwe la pili pamoja na la tatu, kisha akamwambia Hassan naye awarushie. Basi baada ya kuwarushia wale tembo wakabadilisha mwelekeo, badala ya kuwa wanawaelekea kuwafata wao, basi wakarudi kuelekea mbele na kuelekea mamwituni na kupotea. Basi safari ikaendelea ya Hassan na babu yake mzee Chunga. Walipofika mbele karibu na kufika shambani, babu yake akamwambia, sasa mjukuu wangu, tumefika shambani, tuanze kuendelea na kulima. Basi Hasani akakaa chini katika kibanda pale, akamwambia babu, tupumzike kidogo ili tuendelee na kulima, kwa sababu tumechoka na tumetembea umbali mrefu na tumekutana na misukosuko mikubwa sana. Basi babu yake na Hasani, yani mzee Chunga, akamwambia, hakuna neno mjukuu wangu, kwa sababu umeamua hivyo, nami nakusikiliza kwa makini, kwa kuwa nakupenda mjukuu wangu, na wala usiwe na shaka yoyote, tupumzike.
Basi walipopumzika, Hasani akamwambia jambo moja babu yake. Babu, unajua bado umeniacha na maswali mengi sana. Kule tulipotoka kijijini nyumbani wakati tunaelekea shambani. Swali la kwanza kuhusu yule simba, la pili nyoka na yale mawe, na pale tukanawa maji na tukachukua mawe tukawatupia wale tembo wakakimbia. Hivi babu, unatumia kitu gani kuwafahamisha ama kuwatisha wanyama wale? Akamwambia, ni mapema sana mjukuu wangu kujua, ila tuendelee kwanza na kulima, alafu tukisharudi nyumbani sasa, tukishamaliza chakula, naomba uniulize swali hilo. Akamwambia, sawa, hakuna shida babu, tuendelee na masuala mengine. Basi wakaendelea na kulima pale. Kilimo kiliendelea vizuri tu, kwa sababu walilima kwa muda takriban kama masaa matatu hivi mawili. Baadaye wakapumzika, na baada ya hapo wakapika chakula wakala. Haya, wakaanza kurudi nyumbani sasa kupitia njia ile ile waliokuja nayo. Basi wakawa wanarudi, na wakati wanarudi, kila sehemu ambapo lilitokea tukio Hassan analikumbuka. Hivyo akamuuliza babu, babu, mbona sasa hivi tumepita hakuna tatizo lolote? Akamwambia, usiwe na shaka mjukuu wangu, wale walikuwepo mwanzo na sasa hivi hawawezi kuwepo tena, kwa sababu wameshajua sisi tumekuja shambani na tunahitaji kurudi, hivyo hatuhitaji usumbufu wowote kutokana na wao. Hasani akawa bado ana mashaka makubwa sana. Mashaka ya Hasani alikuwa anashangaa babu yake anatumia ni vitu vya aina gani ambavyo vinafanya mpaka yeye anakuwa na mambo ya ajabu ajabu kama yale. Lakini Hasani akawa bado ana vitu vya kujiuliza zaidi. Basi Hasani wakaelekea mpaka nyumbani. Walipofika nyumbani walikuwa wamechoka sana, wakaenda kuoga na kwenda kulala yeye na babu yake. Alipoamka Hasani akamwambia babu, ngoja nikachume maboga nichemshe ili tunywe na chai. Babu yake akamwambia, hakuna shida Hasani, wewe fanya hivyo tu, hakuna neno lolote litakalotokea. Akamwambia sawa. Basi Hasani akaenda akachuma maboga, akalikatakata pale, akachemsha, wakaanza kunywa chai. Walipokuwa wanakunywa chai, Hasani akakumbuka kwamba babu yake alimwambia wakifika nyumbani ndipo atampa majibu ya yale ambayo yote aliyoyaona yametokea. Basi Hasani akaona hapa hapa nipate kumuuliza kabla sijafanya safari ya kwenda kucheza kokote kule. Basi Hasani akamuuliza babu yake, babu, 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 uliniahidi kwamba utanipa mwelekezo kwa nini kilitokea kile kule njiani wakati tunaelekea shambani. Basi naomba unijulishe mapema ili mradi tu nipate kujifunza kitu babu yangu. Babu yake akacheka sana, akamwambia, unajua Hassan, wewe ni king'ang'anizi sana, yaani unatamani kila unachokiona ukijue. Haya, ngoja mjukuu wangu nikwambie kitu au nikupe siri moja ya muhimu sana katika maisha. Basi Hassan akamwambia, henipe babu yangu. Akamwambia, hawa viumbe wote uliowaona wameumbwa, hawa wameumbwa na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu alivyoumba hawa viumbe wote ametubariki sisi wanadamu kuwa ndio wafalme wa viumbe wote. Hasani akasema, kivipi babu? Akamwambia, Mungu ametuumba sisi wanadamu pamoja na viumbe vyote ambavyo viko baharini na ardhini, lakini katika viumbe vyote hivyo Mungu amempa mwanadamu kuwa ni mbora kuliko viumbe vyote. Sasa mimi babu yako au wewe Hasani ni mbora kuliko simba, na wewe au mimi, kwa kuwa sisi ni wanadamu, ni wabora kuliko nyoka, na sisi unaotuona hapa ni wabora kuliko tembo uliowaona kule. Kwa hiyo kiumbe yeyote yule ambaye anafahamu ubora wa mwanadamu kuliko yeye, ukimtegemea Mwenyezi Mungu na ukasoma baadhi ya madua ambayo nitakufundisha kabla sijafa, basi ukikutana na kiumbe cha aina yoyote yale, ukifanya vitu hivyo, basi hatakudhuru na badala yake atakuacha kama ulivyo, kwa sababu anajua wewe unamtegemea Mwenyezi Mungu. Basi Hasani akacheka sana, akamwambia babu, sasa ulikuwa unatumia maneno gani pale? Nifundishe basi niyajue, ili nami nikimwona simba, nyoka au tembo nijaribu kufanya vile ambavyo wewe ulifanya. Babu yake akamwambia Hasani, ni mapema sana mjukuu wangu, ngoja tu, ila nimekwambia kabla sijafa nitakupa urithi wako. Akamwambia haya, hakuna shida, lakini babu, nikuulize swali moja tu. Una maana simba wakati pale anatuangalia alafu wewe unamwambia akae pembeni, amekaa ameondoka, sisi tukapita, wewe unaona ni jambo la kawaida? Akamwambia ni jambo la kawaida sana kwa Mungu, ila si jambo la kawaida kwa binadamu. Kwa Mungu ni jambo la kawaida sana, kwa sababu mimi nilikuwa namtegemea Mungu ambaye alimuumba simba yeye na mimi kwa pamoja. Hivyo nilimuomba Mungu anipe nguvu za kuzungumza na yule simba, alafu simba akae pembeni kwa uwezo wake yeye Mungu. Hivyo sikuwa ni mimi pale, ila Mungu alijua namna gani ya kumuonyesha yule simba mimi ni nani, ili yeye akae pembeni. Akamwambia kwa hiyo wewe babu unamtegemea sana Mungu wako. Akamwambia ni kweli kabisa kwamba mimi kila ninalolifanya huwa namtegemea Mungu wangu. Hivyo sina shaka juu ya maisha yangu na sina shaka juu ya chochote kunidhuru isipokuwa kile ambacho Mungu alinikadiria kinuzuru. Hasani akaanza kuwa na imani sasa, kuona ni kweli babu yangu sasa ni mtu mmoja adimu sana. Akamwambia, au babu, ndio maana unakuwa maarufu sana hapa mtaani na watu wengi wanakuja kwako, wakati mwingine wakiumwa ama wakiwa na jambo lolote lile, naona unazungumza nao alafu wanaondoka. Babu yake akamwambia, unajua mjukuu wangu, kabla bibi yako hajafa mimi nilikuwa sijajua ukubwa wa Mungu. Kipindi hiko nimemuoa bibi yako niko na umri mdogo sana, lakini bibi yako nilikaa naye takriban kama miaka kadhaa hivi na kumzaa mzazi wako. Hivyo baada ya bibi yako kufariki, kwa kuwa kifo chake ndiyo kilikuwa funzo kubwa kwangu, kwa sababu kilitokea katika hali ambayo mimi sikuitarajia, lakini niliona ukubwa wa Mungu na niliona nimtegemee Mungu katika kila jambo, ukweli wa kumtegemea. Hivyo kutoka hapo mpaka sasa kila ambacho namkabidhi Mungu basi hufanikiwa, na sina shaka yoyote juu ya hilo, kwa sababu nilijifunza na nikasoma kwa wale walionitangulia. Hivyo sasa hivi nalifanya hilo. Basi babu Chunga akawa anamwelekeza Hasani na kumwambia maneno hayo matamu ambayo yanamfunza kitu yeye Hasani. Hasani akasema, da, kweli babu unanishangaza sana mambo yako. Sasa babu, umeniambia utanifundisha jambo kabla haujafa. Unataka kunifundisha lini ili niweze kuhifadhi hayo mambo taratibu? Akamwambia, usiwe na shaka mjukuu wangu, kuna vitu vingi tu nitakuachia na elimu kubwa nitakupa ya kutambua kwamba hakuna aliyekuwa mlinzi kuliko Mwenyezi Mungu, na hakuna yeyote yule ambaye anaweza kufanya jambo isipokuwa kwa idhini ya Mungu ambayo yeye amekwisha ipanga. Basi kutoka pale Hassan akamwambia, sawa babu, nimekuelewa na ngoja mimi nikawinde ndege. Basi Hassan akatoka hapo akaelekea huko kwenda kuwinda ndege na kucheza michezo yake. Wakati huo miaka imepita kadhaa, Hassan sasa anakuwa mkubwa kidogo, tofauti na vile ambavyo wazazi wake walimwacha. Hivyo akili naye inakuwa kwa kiasi kikubwa, Na sasa amekuwa ni mtoto mzuri sana kwa babu yake. Baada ya hapo zimepita kama siku kadhaa hivi. Haya, babu yake akamwita Hasani. Hasani, mjukuu wangu, nataka uende ukasage huu unga huko mjini, alafu ufanye haraka sana kurudi, kwa sababu tunahitaji tupike ugali mchana. Hasani akamwambia babu yake, babu, kweli umenipa haya mahindi nende nikasage, lakini unajua mjini ni mbali sana. Watu wengi hutoka hapa kijijini alfajiri saa 10 na hufika huko mjini jioni kabisa magharibi, na hurudi kesho yake. Hutoka huko tena huko mjini saa 10 baada ya kusaga, magharibi baada ya kusaga, alafu wanalala huko na wanatoka alfajiri saa 10 na huko wanafika magharibi. Sasa babu, unasemaje nichukue hayo mahindi nende nikasage alafu niwahi kurudi? Kweli huo ugali tunakusudia kula leo babu? Babu yake akacheka sana, akamwambia Hasani, mwana mjukuu wangu, kuna vitu wewe huwezi kuvijua kabisa, lakini ngoja nitakuonyesha kitu ambacho Mungu hashindwi katika maisha ya binadamu, ama Mungu hashindwi kuyafanya hayo hata kidogo. Hasani akamwambia, haya babu, nipe hayo mahindi alafu nifanyie kwa kitu ambacho wewe unataka kunifanyia. Akamwambia usiwe na shaka, tatizo mjukuu wangu unapapala sana kutaka kujua vitu. Mimi nitakuonyesha tu dunia na mambo yakoje. Basi Hasani akasema sawa, nimekuelewa babu. Basi babu yake akamwambia Hasani, chukua debe la mahindi. Hasani akachukua debe la mahindi. Babu yake akamwambia Hasani, nenda nyuma katika ule mpapai mkubwa hivi. Akaenda Hasani akamwambia, chukua lile debe la mahindi liweke chini ya mpapai, alafu wewe panda juu ya mpapai. Basi Hasani akapanda juu ya mpapai na debe la mahindi likawa liko chini. Basi babu yake akakaa kama dakika 20 hivi, akawa anazungumza maneno ambayo Hasani hayaelewi hata kidogo. Alikuwa anazungumza kimya kimya. Baada ya hapo akamwambia, sasa Hassan, nakusafirisha, naomba ufumbe macho. Hasani akafumba macho. Baada ya Hasani kufumba macho, babu yake akamwambia, yafumbe macho, ukihisi kama dakika 20 zimefika basi afumbue. Basi Hasani alifanya vile, alifumba macho na alipohisi dakika 20 zimefika akafumbua. Alipofumbua Hasani akajikuta yuko mjini na mashine ziko wazi, amezikuta. Amefika mapema sana, mida ya saa 6. Hasani pale pale wakati ana debe la mahindi na kuona yuko mjini, alishtushwa sana na alishangaa sana, kitu gani babu yake kakifanya mpaka yeye amefika mjini mapema kiasi kile. Hasani alichanganyikiwa kwa kweli, lakini akaona ngoja, kwa kuwa babu yangu ana mambo mengi, ana miujiza mingi ambayo alikwisha nionyesha, basi si ajabu. Basi Hasani akatoka akaenda akasaga ule unga, na baada ya hapo Hasani akawa anajiuliza maswali namna gani anaweza akarudi kijijini sasa, kwa sababu mara kwanza alipandishwa mpapai na mara hii sijui itakuwaje. Basi Hasani akashangaa sana. Mwisho siku Hasani akaona ngoja tu nisogee kwa pembeni hapa afu niangalie namna gani ya kufanya ili niweze kurudi. Mara kidogo Hasani aliposogea kwa pembeni akamuona babu yake amekuja ghafla pale. Hasani akastaajabu, babu, umekujaje huku? Akamwambia, hapana, nimekuja mara moja mjukuu wangu kukuletea usafiri wa wewe kurudi nyumbani, alafu mimi utanikuta huko nyumbani. Basi yule babu alipokuwa pale, mara akaja farasi ya ghafla tu. Yule babu akamwambia Hasani, panda na ilo debe la unga katika farasi huyo. Hasani kwa kuwa alikwisha muona babu yake kimuujiza pale, akapanda, na baadaye babu yake akamwambia, haya, mimi natangulia, wewe utakuja na farasi huyo. Mara yule mzee akayayuka, na baadaye Hasani Akawa anapelekwa kwa spidi kubwa sana na yule farasi, kiasi kwamba Hasani ule mwendo wa yule farasi aliushangaa sana. Basi mara akajikuta amefika katika kile kijiji na kumkuta babu yake anafanya shughuli zingine kabisa. Pale Hasani ndipo alipopagawa na kuona kweli dunia ina mambo na kuwa uyaone. Hasani alichoshwa kabisa na ile filamu ambayo imejitokeza kwa babu yake huyu mwenye miujiza ambaye amejaliwa mambo mazito sana na Mungu. Hivyo Hasani alipofika nyumbani akapumzika kwanza, huku akijiuliza maswali. Akamwambia, babu wewe ni noma sana. Unajua kuna vitu ambavyo unavifanyaga mimi nashindwa hata kuvielewa. Yaani babu wewe sijui ni mtu wa aina gani, au ni mwanga wewe babu? Babu yake akacheka sana, akamwambia hapana mjukuu wangu, mimi sio mwanga, ila nikwambie jambo moja tu. Kila kitu ambacho unahisi mwanadamu anakifanya basi afanye kwa uwezo wake, ila anafanya kwa uwezo wa Mungu. Tatizo kubwa tulilonalo wanadamu, hatumwamini Mungu, ndiyo tatizo kubwa. Lakini mimi binafsi yangu naamini kabisa, nikiwa na shida yeyote ile, mtatuzi wangu ni Mungu. Hivyo kama shida yangu ni usafiri, basi namuomba Mungu, anajua namna gani ya kunisafirisha. Na kama shida yangu ni chakula, basi mimi namuomba Mungu, anajua namna gani ya kunipa. Hivyo sina shaka juu ya upaji wa Mungu hata kidogo, na ndio maana nafanikiwa, kwa sababu simtilii shaka Mungu wangu, kwa sababu najua kila kilichopo ardhini, mbinguni, baharini kimeumbwa na Mwenyezi Mungu. Hivyo chochote ninachokuwa na shida nacho ni kumwelekea yeye na kumwomba tu, na yeye ndiye atanifanyia matakwa yangu. Hasani akawa sasa amejifunza kitu, akajua kumbe hakuna lolote linalowezekana chini ya jua isipokuwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na kinachomfanya babu yangu aweze kufanya yote haya ni kwa kuwa anamtegemea Mungu. Hapo Hasani amekuwa amejifunza kitu. Basi ikapita miaka kadhaa hivi kama 10 mbele, Hasani sasa amekuwa ni mbaba wa makamo, amekamilika kuwa na miaka 20 kama na miwili hivi. Basi babu yake akawa anaumwa. Baada ya kuumwa, babu yake homa ilikuwa kali sana. Akamwita Hasani, Hasani, njoo mjukuu wangu, mimi najisikia vibaya na sidhani kama nina muda mrefu wa kuishi duniani, hivyo muda wowote ule naweza nikafa na nikaelekea kwa Mola wangu. Hivyo kuna vitu ambavyo nataka nikupatie. Basi Hasani akaenda na kumsikiliza babu yake huku akibubujikwa na machozi kwa kuona kwamba sasa babu akiondoka mimi nitaishije. Babu yake akamwambia Hasani, mwanangu, mjukuu wangu, hebu keti hapo katika kigoda hiko, alafu nijaribu kukupa elimu, kwani mimi sina muda mrefu, sijui ni lini, kwa sababu ni miliki ya Mungu kifo changu, lakini kwa sasa sidhani kama nitaelekea kupona, kwa maana muda wowote kuanzia sasa ninaweza kuelekea kwa Mola wangu. Hivyo naomba unisikilize kwa makini sana, ili mradi upate kujua ukubwa wa Mungu. Hasani akamwambia sawa. Yule mzee akamwambia Hasani, chukua mkoba wangu, yani begi langu hilo, kuna kitabu na kiomba kilete hapa. Basi Hasani akachukua mkoba ule na kumpa kile kitabu babu yake. Alipompa kile kitabu, babu yake akamwambia, umeona hiki kitabu? Hiki kitabu mjukuu wangu kina majina ya Mwenyezi Mungu, kina majina makubwa sana ya Mwenyezi Mungu, na katika kila jina lina uwezo wa kufanya miujiza yake. Hivyo basi, na kuomba ukitumia kitabu hiki kujifunza kila jina pamoja na ukubwa wake na uwezo wa lile jina kufanya. Kwa mfano, ukiwa na shida ya riziki, basi ujue jina gani ulitaje na Mungu atakupa namna ambayo yeye anajua. Ukiwa na shida ya kusafiri, basi ulitafute jina ambalo linahusiana na mambo ya kusafiri. Ukiwa na maradhi, basi ulitafute jina ambalo litatatua maradhi yako ama litakufundisha jambo juu ya kile ambacho wewe una shida nacho. Hasani pale pale akamwambia babu yake, hebu nyamaza kwanza kidogo nikuulize swali. Babu, wewe umesema unaumwa na unahisi unaelekea kufa. Kwani haukuona jina humu ambalo linaweza likakusaidia wewe kupona? Akasema, uko sahihi mjukuu wangu, na swali lako ni nzuri. Nimetumia jina ambalo linahusiana na kupona kwangu, lakini sioni dalili ya kupona. Hivyo jambo hili linaniashiria kabisa kwamba mimi uhai wangu hauna muda mrefu, kwa sababu sina shaka juu ya Mungu wangu, kwani ninapomuomba hunipa. Hivyo nilipomuomba nilivyoona kuko na utofauti, nikajua kabisa kama nilimuomba uzima na akaendelea kuniacha niumwe, basi ujue kuna sababu ipo mbele yake, na ndio maana nikakwambia huenda kifo changu kinanikaribia, na ndio maana siponi, na ugonjwa huu huwa pengine ndio sababu ya mimi kufa. Hasani akasema, sawa babu, nimekuelewa. Basi akamwambia, majina haya naomba uyahifadhi katika kichwa chako, na kila shida ambayo utakuwa nayo basi jaribu kulifata jina ambalo lina uwezo wa utatuzi wa shida yako hiyo, na ulitaje mara ambazo umeelekezwa katika kitabu hiki. Basi Hasani akamwambia, sawa, nimekuelewa babu. Na kwa kuwa Hasani alikuwa mara nyingi akikaa na babu yake, basi amejifunza vitu vingi. Basi babu yake akachukua kile kitabu na kuanza kumtajia majina hayo, akamwelekeza mpaka yalipotimia yote, na kumwambia, basi haya ndiyo utakuwa tegemezi lako, na kwambia uyahifadhi katika kichwa chako, kwa sababu hiki ni kitabu na kinaweza kikapotea. Hivyo unapohifadhi utakuwa popote unapokwenda, unapoona jambo ambalo unahitaji kulitatua, basi utajua jina gani la Mungu utalitaja ili utatue tatizo lako. Basi Hasani akafurahi sana, akamwambia, sawa babu, mimi nakuombea dua babu, usife sasa hivi. Akamwambia, hapana, kila nafsi itaonja kufa, huo ndo mfumo wa Mungu. Hivyo mimi kufa kwangu ni lazima na wala sio hiari. Hivyo nimejaribu kukupa elimu hii mjukuu wangu, ili mradi tu utambue uwepo wangu na ujue kwamba sisi wanadamu na siku moja tutaelekea kwa Mola wetu. Akamwambia, kesho kama Mungu ataniamsha salama, kuna vitu vitatu nataka nikwambie. Hivyo vitu utabidi uvizingatie sana katika maisha yako. Basi Hasani akamwambia, sawa babu, nimekuelewa. Hivyo vitu vitatu nimekuelewa babu yangu, wala usiwe na shaka ya aina yeyote. Basi Mwenyezi Mungu akajalia kesho yake wakaamka salama. Walipomaliza kunywa chai, babu yake alimuita tena kwa mara nyingine Hasani na kukaa naye. Akamwambia, sasa leo mjukuu wangu nakukabidhi jambo la tatu, vitu vitatu ambavyo nilikuahidi jana. Akamwambia, sawa babu, nakusikiliza. Akamwambia, babu, yani mjukuu wangu Hasani, jambo la kwanza katika maisha yako unatakiwa usimfanyie mabaya aliyekufanyia wema. Narudia, unielewe mjukuu wangu, usimfanyie mabaya aliyekufanyia wema. Akamwambia, sawa babu, nimekuelewa. Na jambo la pili akamwambia, ukiona watu wanafanya ibada, basi jaribu kujumuika nao hata kwa dakika 20 hivi. Kwa kufanya hivyo utakuwa ni mwenye mafanikio makubwa sana katika maisha yako. Akamwambia, sawa babu, nimekuelewa. Jambo la tatu akamwambia, zingatia sana viungo vyako vya mwili ambavyo nitavitaja hapa, usivitumie isipokuwa kwa umakini mkubwa sana, kwani hivyo ndivyo vyenye kukusababishia matatizo duniani na matatizo yote. Hasani akamwambia, viungo gani hivyo? Akamwambia, cha kwanza ulimi. Zingatia ulimi wako, usizungumze isipokuwa kile kilichokuwa cha kweli, usizungumze isipokuwa kile kinachokuhusu, usizungumze isipokuwa kile ambacho unahisi ni sahihi kukizungumza. Ulimi ndio unaosababisha migogoro sana ya kutetana, Ulimi ndio unasababisha migogoro sana ya kuambiana vitu uongo. Ulimi ndio unaozusha, ulimi ndio unaosababisha matatizo mengi duniani. Ukikosea tu katika ulimi wako, basi unaharibu jamii nzima. Hasani akamwambia, ni kweli nimekusikia babu. Akamwambia, jambo lingine zingatia sana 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 utupu wako, yaani sehemu zako za siri, basi jaribu sana usizitumie isipokuwa katika haki. Yaani kama Mungu atakujalia kuwa na mke, basi usitumie sehemu hiyo isipokuwa kwa mkeo, hivyo itakuwa ni salama juu ya maisha yako. Hasani akamwambia sawa. Akamwambia kiungo kingine ambacho unatakiwa kukitumia kwa uzuri kabisa ni kiungo ambacho macho. Usitazame vitu ambavyo havikuhusu, kwa sababu utavitamani na mwisho wake utahitaji kudhulumu. Hivyo ukiona jambo halikuhusu, basi achana nalo kabisa kulitia katika upeo wa macho yako. Hasani akamwambia nimekuelewa babu, nimekuelewa babu, na nitazingatia kwa kiasi kikubwa sana. Akamwambia sawa, hayo ndio mambo ambayo mimi nimekupa, na mambo hayo naomba uyazingatie ili upate kuishi vizuri katika maisha yako. Hasani akamwambia babu, nimekuelewa, elimu ulionipa jana na elimu ulionipa leo, basi nakuomba sana uniombee dua ili Mungu anibariki endapo utatangulia nami nipate heshima kama ya kwako. Hasani kama babu yake akamwambia, usijali, na kuombea mjukuu wangu, lakini kikubwa mtegemee sana Mungu juu ya mambo yako, kwani Mungu ndio kila kitu duniani hapa. Usibabaike mtu ana gari, usibabaike mtu ana hiki, jua kwamba vyote hivyo miliki yake ni Mungu. Hivyo chochote unachokitaka wewe utakipata, lakini kwa baraka za Mungu na kwa uwezo wa Mungu. Akamwambia sawa, nimekuelewa babu, asante sana. Lakini babu yake akamsisitiza, zingatia sana ulimi na zingatia sana tupu yako kama ambavyo nilivyokuambia. Hivyo ni vitu vya muhimu sana, ukivijaribu kuishi navyo vizuri na kuvifanya vizuri, hautokuwa mwenye kusababisha matatizo duniani hata kidogo. Hasani akafurahi na babu yake, na baada ya hapo babu yake akamwambia, haya, nenda kalale. Basi Hasani akaenda zake kulala. Palipokucha asubuhi, Hasani akamwamsha babu yake, akamkuta babu yake amki, akamtikisa, akaona babu yake amki, akamshika kichwa, akaona cha baridi. Hasani akastushwa kidogo, akawa anamwita jina babu, babu Chunga, babu Chunga, babu Chunga. Alimuita kama mara 7 hivi, lakini babu Chunga hakuamka. Kumbe alikuwa amekwisha fariki dunia. Basi Hasani alikwenda kwa majirani na kuwapa taarifa, ingawa majirani hawakai karibu sana kwa sababu ni kijiji kikubwa na yule mzee alikuwa na eneo kubwa sana ambalo yeye anaishi, kwani ni mzee maarufu sana. Basi Hasani alipotoka hapo, alipokwenda kuambia watu, wakaja kumtazama, wakajua kweli sasa mzee Chunga amefariki. Msiba ulikuwa mkubwa sana. Msiba ulikuwa umejawa na watu maarufu wa vijiji tofauti tofauti kwenda kwa mzee Chunga kwenda kumzika. Lakini ukiachana na hapo, mfalme wa vijiji vyote vile alikuja katika msiba huo, kitu ambacho hakijawahi kutokea katika kijiji hicho. Basi yule mfalme alivyokuja pale na kuhudhuria mazishi yale, na akamwambia Hasani, wewe ndo mjukuu wa babu, najua atakuwa amekupa vitu vingi, basi vitumie hivyo. Hasani akamwambia mfalme, sawa, nimekuelewa. Lakini baada ya hapo mfalme akamwambia Hasani, kwa kuwa babu yako tumeishi vizuri sana na katika mzee mwenye hekima na mzee aliyejaliwa kudura na Mungu, Hivyo natamani uje kukaa nyumbani kwangu kama mfanyakazi, lakini kama ambavyo babu yako alikuwa akikaa na wewe. Basi Hasani akamwambia, hakuna shida mfalme, mimi nitakuja. Basi baada ya msiba kuisha, Hasani akachukuliwa na kwenda kuishi kwa mfalme. Maisha yalikuwa hivyo. Mfalme alikuwa na wake wengi sana. Mfalme alikuwa na wake karibu 50 kwa kipindi hicho. Alipotoka hapo, Hasani akawa anaishi pale kwa mfalme, kwa mke wake mdogo wa mfalme. Yaani mfalme na wake 50, lakini huyo alikuwa ni mke mdogo ambaye ni mrembo kweli kweli, ambaye ni kipenzi cha mfalme. Basi Hasani akawa anaishi hapo na kumsaidia kuhifadhi pale kazi za nyumbani, kukamua maziwa kwa mifugo ng'ombe, na kufanya baadhi ya kazi za kuchunga na kadhalika. Wakati huo mfalme akawa anamlipa Hasani. Sasa siku moja yule mrembo mkewe wa mfalme akamuita Hasani. Wakati huo sasa Hasani ni mkaka mkubwa hivi wa miaka kama 23. Akamuita Hasani. Wakati huo mfalme yuko kwenye matembezi yake huko kwa wake zake wengine. Akamwambia, unajua Hasani, mimi nakupenda sana, hivyo nahitaji tufanye mapenzi. Hasani akashtuka sana, akamwambia, ni kweli, lakini mimi babu alinihusia jambo moja kabla hajafa. Akaniambia nizingatie sana ulimi wangu pamoja na utupu, yaani sehemu zangu za siri zisiingie kwa mtu ambaye asiokuwa halali yangu. Mke wa mfalme akacheka akamwambia, babu yako alikwambia hivyo ili kukunyima raha za dunia tu, lakini njoo nikupe raha uone raha ya kutumia huo utupu katika haki zisizokuwa zako. Basi akataka kumfosi na kumkamata wafanye mapenzi, lakini Hasani akamfosi na kumsukuma kumwambia, siwezi abadan kufanya kile ambacho babu yangu alinihusia nisikifanye. Na babu alinihusia yote haya kwa kuniambia kwamba Mungu hapendi hivyo vitu sana uvitumie vibaya, hivyo ili upate kuishi maisha mazuri hapa duniani, basi jaribu kujizuia katika hilo. Basi yule mkewe mdogo wa mfalme alikasirika sana kuona Hasani anamjibu majibu ya ajabu ajabu. Akamwambia, wewe Hasani, humu ndani utahama tu. Akija mume wangu nitamwambia wewe unataka kunibaka, akuulie mbali, kwa sababu wewe mimi nataka tufanye mapenzi alafu wewe hutaki. Inaonekana kwamba unajidai sana wewe, kwa sababu ulikuwa babu yako ni mtu maarufu sana hapa. Hasani akamwambia, hapana, umaarufu wa babu yangu haumaanishi mimi nisitende haki, ila nilichoambiwa kwamba nisitumie utupu wangu, yaani sehemu zangu za siri, kwa mtu ambaye hasikuwa halali yangu. Basi yule mwanamke wa mfalme akamwambia, subiri tu, nitakuonyesha kazi. Mfalme mimi ndio kipenzi chake, nitakachomwambia atakubali. Basi yakapita mawiki kama mawili, mfalme akaja pale kwa zamu ya yule mke mdogo kama ilivyo kawaida. Alipokuja pale, yule mke wa mfalme akamwambia mfalme, naomba huyo Hasani aondoke hapa. Mfalme akashtushwa kidogo, akamwambia aondoke, amefanya jambo gani? Akamwambia, Hasani mara kibao tu nimeshindwa kukwambia, anataka kunibaka mimi. Sasa mimi sitaki, hivyo naomba umuondoshe sana. Mfalme akamwambia, da, kwa kosa hilo sasa ni kubwa sana analolifanya Hasani. Ingekuwa ni maswala madogo madogo ningekwisha msamehe, lakini mimi babu yake niliishi naye vizuri na alinisaidia vitu vingi sana. Lakini katika hili huyo Hassan naomba bora tufanye mpango, tutafute namna gani tutaweza tukamuua asiwepo kabisa. Anataka kushare na mimi penzi. Basi mfalme akawaza, akamwambia, sijali mke wangu, ngoja mimi najua jinsi ya kufanya, ili mradi tu tumuue, lakini siwezi kumuua mimi hapa. Nitajaribu kumwandikia barua na kumwelekeza aende poli fulani hivi, atakutana na watu awapelekee barua hiyo. Hivyo watu mimi nitazungumza nao, atakapofika tu basi wamnyongelee mbali. Basi mke wa mfalme yule akasema sawa, kwa sababu anataka kunibaka. Kumbe yote hayo alikuwa akiyasema kwa sababu yeye anamtaka Hasani, na muda mwingi tu anataka hivyo, lakini Hasani yeye hataki kufanya hivyo kwa sababu si haki yake. Basi mambo yakaenda yalivyokwenda mambo hayo, yule mfalme akaenda katika ilo poli, akakutana na wale watu wake, majabali wake, walinzi wale, akawaambia chukueni majamvia, kuna mtu nitamtuma ataleta barua. Kimuona tu kwa mara ya kwanza, mtu wa kwanza kuingia hapa, basi mjue ndio huyo huyo, inabidi mumkate kichwa, mumuulie mbali kwa sababu ni mshenzi. Wale wafalme, wale wafuasi wake mfalme wakasema sawa, tumekuelewa, hakuna shaka. Basi mfalme akarudi nyumbani, akaandika barua na kumkabidhi Hasani aipeleke kule. Akamwambia peleka kwenye poli fulani, pita njia fulani, njia fulani, peleka. Ukifika kule utakuta geti la mbao, basi wewe ingia tu, utawakuta humo ndani, utawapa. Hasani akamwambia sawa. Akachukua ile barua, Hasani akaanza safari. Hasani wakati huo hajui chochote kinachoendelea, kwamba yeye anatakiwa awindwe ili auawe. Hakujua lolote kwa kweli. Hasani akaanza safari yake na kuelekea huko kupeleka barua hii aliyotumwa na mfalme. Alipofika njiani polini, alisikia watu wakifanya ibada wakimtaja Mungu huko. Hasani akakumbuka urithi ambayo babu yake alimwambia. Alimwambia babu yake kwamba jambo la kwanza unatakiwa usimfanyie mabaya aliyekutendea wema. Lakini elimu ya pili aliyopewa, aliambiwa ukiona watu wanafanya ibada jumuika nao. Basi Hasani alivyosikia wale watu wanamtaja Mungu, alichapuka na kwenda kuwaunga mkono. Aliwakuta polini wakimtaja Mungu, basi na yeye akaelekea hapo, akajisahau sasa kama alitumwa barua, akaanza kufuata amri ile ya babu yake alimpa urithi huo, akawa naye anamtaja Mungu. Basi Hasani akawa naye anamtaja Mungu, mara ikapita akajisahau Hasani kana kwamba alitumwa barua. Yule mfalme baada ya kuona masaa mengi yamepita sasa na anataka kuthibitisha, na kipindi hicho simu hakuna, akamtuma mwanaye kumwambia, hebu nenda katika poli fulani kule, utawakuta wale walinzi, kawaulize kwamba ile shughuli niliwatuma wamekwisha imaliza. Basi yule mfalme akamtuma mwanaye akaelekea kule. Basi yule mtoto wa mfalme akawa anakwenda. Alipofika katika lile poli akakuta lile geti aliloelekezwa na baba yake. Kuingia ndani tu, wale walinzi walikuwa wameshaandaa majamvia na waliambiwa kwamba mtu wa kwanza kuingia basi ni huyo huyo, mkateni kichwa. Basi alipoingia yule mtoto wa mfalme, wakamkata kichwa na kumcharanga charanga kama ambavyo alivyoagizwa na mfalme kwamba mtu wa kwanza kuingia katika geti hii basi mkateni kichwa. Basi kumbe Hassan pale Mungu alimnusuru. Wale walikuwa sio watu wa kawaida, wale walikuwa ni malaika ambao wanamtaja Mungu ili kumnusuru Hasani, kwa kuwa alishaambiwa kwamba ukiona watu wanafanya ibada basi jumuika nao. Baada ya hapo Hasani akakumbuka kwamba alitumwa barua, naye akaanza kuipeleka ile barua. Wakati huo mtoto wa mfalme amekwisha katwa kichwa kule. Basi Hasani akapeleka barua, akagonga hodi, akaingia, wakampokea vizuri, kwa kuwa si tena mtu wa kwanza kuingia, hivyo hakuwa na madhara yoyote. Akapokelewa ile barua, na yeye Hasani akawahi muda huo huo kuondoka. Hasani akaondoka mpaka nyumbani kwa mfalme. Mfalme alishtushwa kidogo kumwona Hasani amerudi. Akasema, hawa walinzi wangu ni wehu nini? Wameshindwa kumkata kichwa na kumrudisha. Na mwanangu yuko wapi? Basi mfalme akatoka spidi sana, akaenda kule mpaka kwa walinzi wake. Alipofika kule akakuta damu na akakuta kichwa cha mwanaye kimewekwa juu ya kichuguu. Mfalme akalia sana, akaambia, kitu gani mmefanya nini? Nimewaambia mtu wa kwanza kufika. Akaambia mfalme, ni kweli huyu ndiye aliyekuwa mtu wa kwanza kufika. Mfalme akasema, nilianza kumtuma mtu na barua, alafu ndo nikamtuma mwanangu aje kuhakikisha.
Akaambia hapana, sisi hatukumuona huyo, alikuja huyu kwanza tukamchinja, alafu mtu wa barua akafata nyuma ndio akaleta barua. Akasema hapana, yule mtoto Hasani atakuwa kuna kitu ambacho amepewa na babu yake. Basi mfalme akaenda mpaka pale kwa Hasani na akamwambia, Hasani, mimi lengo langu lilikuwa ni baya sana kwa kweli, nilikuwa nataka nikuue kwa sababu ulimwambia huyu mke wangu utembee naye. Hasani akamwambia, mimi babu aliniambia vitu viwili. Akanambia usimfanyie ubaya aliyekutendea wema. Hilo jambo babu alinisisitiza sana kabla hajafa. Lakini jambo la pili, babu aliniambia ukiona watu wanafanya ibada jumuika nao. Kwa hiyo mimi kwanza sijawahi kumtaka mke wako, kwa kuwa babu alikwisha niambia ukiona watu wanafanya ibada basi usimfanyie ubaya aliyekutendea wema. Hivyo wewe umenitendea wema kuishi kwako hapa, hivyo sikupaswa kukufanyia ubaya kwa kuwa huu ni urithi ambao babu yangu ameniachia. Lakini ukiachana na hilo, babu aliniambia ukiona watu wanafanya ibada jumuika nao. Na mimi polini nilikwenda kule nikasikia watu wanamtaja Mungu, nami nikakaa. Hicho ndicho kilicho nichelewesha, lakini yalikuwa ni maagizo ya babu kabla hajafa. Pale mfalme akajifunza kitu, kuona kwamba ni kweli babu yake Hasani alikuwa na vitu muhimu sana ambavyo vinanusuru maisha ya mtu ukivifuatia. Basi aliona kweli mke wake ni mwongo, kwa sababu maneno anayozungumza Hasani ni ya ukweli, na ndio maana Mungu amemnusuru kumletea wale watu wa ajabu ambao walikuwa wanamtaja Mungu kule, kumbe walikuwa sio watu wa kawaida, wale walikuwa ni malaika, ili kumnusuru Hasani asiuawe. Kutoka pale mfalme akaamini ukweli huo na kujua kweli huyu Hasani alionewa, na kuanza kumwacha yule mkewe na kubaki na Hasani pale. Basi akaendelea mfalme na kuishi na Hasani na maisha yao yakaendelea hivyo. Na baadaye mfalme akamwambia, wewe Hasani, mimi nikifa wewe ndio utakuwa ni mrithi wangu, kwa sababu kuna vitu ambavyo babu yako alikuachia nadhani vinaendana na uongozi. Lakini Hasani akaendelea kumwambia mfalme, mimi babu pia alinikataza kwamba nisitumie utupu wangu katika sehemu isiyokuwa haki yangu. Hivyo sikuweza kutembea na mke wako kwa sababu nilikumbuka kauli ya babu aliyoniachia. Akanambia ukitaka kuishi vizuri duniani basi zingatia hayo ambayo mimi nimekwambia. Akamwambia sawa, babu alikufundisha jambo zuri, lakini Hassan, sasa umri wako umefika, inabidi nikuolee mke. Basi mfalme akamwolea mke Hasani, na Hasani akawa ni tajiri mkubwa pale, akiwa chini ya usimamizi wa mfalme, na alikuwa ni kama makamu wa rais hivi pale Hasani. Na baadaye mfalme alipofariki au alipokuwa akiumwa sana, alimwomba Hasani awe mrithi wake. Basi Hasani sasa hivi ndiyo mrithi wa kijiji cha Mbiki, lakini kutokana na hekima na uchamungu aliyokuwa naye marehemu babu yake. Hiyo ni historia ambayo Hasani alipewa na babu yake Babu Chunga. Mtunzi wa simulizi hii ni mimi Mr. Mengi aka Kisiki, lakini nikukumbushe jambo moja tu, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga katika channel yangu, na kuomba ukliki button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu. Asante kwa kunisikiliza. Ni mimi mwanasimulizi wako Mr. Mengi aka Kisiki, lakini ndiye mtunzi wa simulizi hii ya kijana Hasani na babu yake. Tumejifunza kumtegemea Mwenyezi Mungu na kutumia hekima za wazee katika elimu zao walizokuwa nazo ili tuweze kusonga vizuri na kuishi vyema hapa duniani. Lakini maisha ya Hasani na babu yake yalikuwa ni funzo kubwa kuonyesha kwamba Mungu ashindwi jambo duniani. Hivyo tumtegemee Mungu na mwisho wake tutafanikiwa katika kila ambacho tunachokikusudia. Asante kwa kunisikiliza. Karibu katika channel yangu.